So yes, ladies and gentlemen, official leo tumepata yule mtu ambaye tunaweza tukamuongelelea ama tukaongelea story yake ambayo haogopi jina lake kutajwa, na huyu msichana anaitwa Zuhura. Zuhura anatoka sehemu fulani hivi Kenya ambayo inaitwa Mombasa, that is 001. Wale watambua anatoka Kenya, nafikiri wengi wetu tunajua Mombasa kwenye iko. Na Zuhura alisafiri mnamo 2022, yani huu ni mwaka wa 2022 ndo alisafiri kuja zake Qatar ama kwenda zake Qatar kufanya kazi. Na Zuhura ile kazi aliyoifanya ilikuwa kazi ya nyumba, na alikuwa hapendi kiukweli kazi ya nyumba, lakini ilimlazimu baada ya kwamba mme wake ambaye alikuwa yafanya port ya Mombasa alifutwa kazi ama ani walichujwa kazini. Kwa sababu gani? Ya corona ile ambayo ilikuwa iko wakati huo, na watu wengi walipoteza kazi wa that time, na basi ndio akaamua kuketi yeye na mme wake, wakaamua ya kwamba mke wangu, enda zako Qatar uende ukatafute riski, kwa sababu wako na watoto wawili na watoto wanasoma Changamwe that is, na wale watoto wanategemea wazazi wao wote wawili. Kwa sababu msichana alikuwa na elimu kidogo ya fundisha nursery school ile tunaita ECD, aliweza kuona kwamba kama yani kizungu iko of course yes, na akaamua basi acha asafiri ili aje atafute riski yake ndani ya nyumba, that is yani afanye kazi ndani ya nyumba. Na after some few months akamanage kupata passport yake, kila kitu kikawa shwari, kila kitu kikawa sawa, na msichana akapanda mwewe na akapanda ndege mpaka Doha 974 ili afanye kazi ndani ya nyumba kama house girl. Na sio makosa kufanya kazi ya house girl, kwa sababu mwisho wa siku alikuwa anapata kipato chake ambacho kipato chake alikuwa ana uwezo kabisa wa kulisha familia yake, azineni ya kusupport mume wake ambaye hayuko kazini na kusupport watoto wake shule ambao wanaenda shule wakati mwingine kama wamefukuzwa, na yeye yuko Qatar yafanya kazi, ana ile advantage ya kuwalipia pesa ili endelee na masomo. So bidii yetu ya dada yetu Zuhura iliendelea hivyo hivyo kwa mnamo kama wa miezi 8 hivi, na ndio pale ambapo ile nyumba ambayo alikuwa akifanya kazi Qatar ilikuwa inampa ruhusa ya kuchukua watoto kuwapeleka kwa garden, yani inampa ile ruhusa ya kuzunguka nje na watoto. Na sasa akapatana na kijana Mkenya mwenzake ambaye ametoka sehemu nyingine ambayo tumesema tusihitaji ili kalete ile taswira kamili ya Zuhura. So huyu kijana ile sehemu fulani, lakini bado ni Kenya ile ile moja 254, alijaribu kumtia box, yani kumtongoza Zuhura, na ndio pale wakaelewana, wakaanza kama mapenzi yao kama mme na mke, yani msichana boyfriend and a girlfriend. Of course haikuwa official marriage kwa sababu huyu msichana alikuwa yuko official marriage ndani ya Kenya na mume wake. So ndo pale msichana kila akiwa nyumbani anapata communications za huyu mvulana wake ambaye yuko hapa Qatar, na walikuwa wana communicate each and every time, either kama si calls basi ni messages, na kama si messages basi ni video calls. Na ikaendelea hivyo hivyo kwa muda kidogo kadhaa, ikabidi huyu mvulana ambaye yuko Qatar akajaribu kumconvince yule msichana ili atoke nje ya nyumba, yani akemboi atoke kwa ile nyumba ambayo afanya kazi, atoke yani ili waweze kuishi pamoja nje, wakodishe nyumba pamoja, waanze kuishi pamoja. Na kama kweli kijana wetu alikuwa afanya kazi ndani ya hotel, so ikabidi akodishe nje kijana wetu kivyake, mbali na ile accommodation ambayo kampuni yake ya hotel ilimpa ishi na wavulana wenzake, akakodisha nje, na yule msichana naye pia akafanikiwa, akakemboi, akakuja kwa huyu kijana. So wakawa wanaishi kwa pamoja. Msichana akatafutiwa kazi, akawa yafanya kazi kwenda kurudi, yani yaenda kazini yarudi pale ndani ya nyumba. Mvulana naye pia sometime anapata job ya usiku, sometime anapata job ya asubuhi kulingana na ile shift ambayo atawekwa kwa ile hoteli. So unaona alikuwa na communicate na mume wake kila wakati ambapo huyu mvulana wake wa Qatar alikuwa hayuko available kwa ile nyumba. Yani kama mvulana wa Qatar hayuko na yeye sako kwa bako, basi pale ndo anapata wakati kucommunicate na msichana wake ama kucommunicate na mume wake pamoja na wale watoto wake. Na huyu mvulana bana ambaye yuko Qatar alikuwa yajua kabisa kulingana na ile kitu ambacho aliambiwa na Zuhura ni kwamba Zuhura ni single mother. Yani Zuhura ana watoto wawili, yes of course, kijana alikuwa yajua kabisa ya kwamba Zuhura ana watoto wawili, na alikuwa yajua kabisa Zuhura alikuwa hapo mwanzo ameolewa, lakini akaachwa kulingana na venye Zuhura alimwambia huyu kijana. Kumaanisha hapo Zuhura hakumwambia ukweli huyu kijana. Sasa kijana wetu maskini yeye alikuwa na ile hamu na alikuwa na ile sherehe ama alikuwa na ile furaha kwa sababu amepata mtoto mzuri mrembo kutoka Mombasa, na alikuwa anasikia raha kwa sababu alikuwa yapoa mapenzi ambayo maskini hakuwa ameyaona kiukweli. Kulingana na venye Zuhura kwa yasema, huyu kijana alizengulika in a way that mpaka akamtambulisha Zuhura kwenye simu na wazazi wa huyu kijana. Yaani wazazi wa huyu kijana kutoka Kenya walimjua Zuhura kwenye simu, na wazazi wa Kenya wakaambiwa ya kwamba from that day ambao walipigiwa simu Wakajulishwa kwamba huyu ndo atakuwa mke wangu na insha Allah very soon tutakuja zetu Kenya tufunge ndoa ili tuiweke official. Wakati wale wazazi maskini ama huyu mume maskini hawajui ya kwamba huyu Zuhura ni mtu ambaye ni bibi ya mtu, ashaolewa Kenya na mume wake yuko Kenya, yamsubiria Zuhura aende ili waende kuishi pamoja. Wakati wako na watoto wawili na wale watoto wako na huyu babake Zuhura, yani mume wake Zuhura, yani yeye ndo anakaa na wale watoto, kwa sababu Zuhura mwisho wa siku yeye ni mtu ambaye hana wazazi, yani hana mama wala hana baba wala hana mandugu zake, alizaliwa peke yake, wazazi wake maskini wakapita, yani wakafariki, na basi alipokuwa yajikulia ndo akapata huyu kijana, na kijana akamsupport kwa sababu kijana alikuwa afanya kazi wapi? Alikuwa afanya kazi port, ndo hapo ilipofika wakati wa corona port ikaisha, ama ile kazi ya port ikaisha, ama akateliwa kwa kazi ya port, ikabidi arudi nyumbani, na ndio kisa chanzo cha kuwa Zuhura asafiri Qatar. So guess what happened guys, eh? Kwa sababu walikuwa wanaishi kwa pamoja ndani ya room, ili happen. Unajua mtu na mume wakiishi pamoja ndani ya room wale si madada. So kile vitendo walivyokuwa wakivifanya usiku mnavielewa, si lazima nivitaje, vitendo vya wawili watu wazima ndani ya 6 by 6 kitandani hapo, ikabidi ama ikaendelea mpaka wakaajaliwa na mtoto. Yani Zuhura akawa mjamzito ndani ya 974, that is Doha, Qatar. Akajaliwa kuwa mjamzito, na ndo pale pojaliwa kuwa mjamzito, huyu mwanaume hakuwa na stress na alimwambia usijali, nitafanya juhudi juu chini ili uende ukazale wapi, ukazale nyumbani. So unaona Zuhura alivumilia, akawa yajiuliza itakuwaje mume wangu akijua mimi nina ujauzito, ama itakuwaje mume wangu kule Kenya akijua mimi nina mwanaume hapa ndani naishi naye huku Qatar. So unajua hayo maswali yalimpa hicho kichwa cha Zuhura kilizunguka sana, ikabidi atafute njia ambayo atajaribu kumdanganya mume wake. Akajaribu kumtafutia sababu mume wake ili at least achane naye, ndio ili wale watoto kama atajaribu kuwatorosha ama itakuwaje, lakini akashindwa kabisa. Na ndio hapo basi huyu kijana ambaye yuishi na msichana huko Qatar, ikabidi akafanya nini? Akaongelesha wazazi wake, akaambia wazazi wake ya kwamba ile ya kwamba dad and mom, yani baba na mama, mimi huku yule msichana wangu niliwajulisha kwamba niko na yeye naishi na yeye, basi tumeajaliwa tumepata mtoto, ana hajajifungua, lakini sasa hii tumbo lake ndo laanza kufura, na baada ya miezi 3 mimi insha Allah nitamsafirisha, na waomba muje mumchukue airport, mumpeleke mpaka nyumbani kwangu, kwa sababu madam kijana amejenga kwake nyumbani, yani pale kwao yule kijana amejenga, kijana kwa toka bara. Na okay, let me say it kwa sababu Zuhura amesema haogopi. Huyu kijana kwa ametoka sehemu fulani inaitwa Mumias, na akaambia wazazi wake waende airport ya Nairobi, huyu msichana waende wakamlaki ile siku ambaye ataenda, ili wamchukue wampeleke nyumbani kule Mumias, kwa sababu kijana alikuwa amejenga kwenye boma la baba yake mzazi, na alikuwa haogopi ama alikuwa ako na ile nguvu kwa sababu hakuwa na mke, na walifanya Zuhura kama mke wake. Lakini tatizo Zuhura akawa na wasiwasi kwa roho yake, yajiuliza, of course yes, nitaenda kwa kijana huyu mume wangu alinitia ujauzito, lakini je watoto wangu, je mume wangu ulimwacha? So alikuwa na wasiwasi, anajiuliza itatokeaje ama itakuwaje. So the lady reached out in KG Chipande, akanifikia akaniuliza, kwa sababu kufikia sasa hivi nilikuwa namuuliza, je, inawezekana ukatoa ujauzito? Na sikuwa tunataka kumadvise atoe ujauzito, lakini nilitaka kujua akili yake inasoma vipi. Na msichana kikweli aliniambia Hale, KG, kufikia sasa hivi mimi siko tayari kutoa ujauzito kwa sababu huyu mvulana nampenda, lakini roho yangu ina wasiwasi kwa sababu ya yule mume wangu nilimwacha na watoto wangu wananitegemea kiukweli. Na je, nikiolewa nikienda Kenya, nikienda kwa huku Mumias kwa huyu kijana wangu, je, nitapata nini ambacho kitaweza kunisaidia nisaidie watoto wangu waende shule, na mvulana wangu ama mume wangu ambaye nimemwacha kule Mombasa aendelee na maisha yake ama ajiendeleze, kwa sababu they used to walikuwa wamezoea kunitegemea kwa vitu tofauti tofauti, si kila kitu, lakini vitu kadhaa walikuwa wamezoea kunitegemea mimi kama mtu wao. So msichana wetu wasiwasi wake sio kuolewa na huyu kijana wa Qatar. Wasiwasi wa msichana wetu ni akishaenda Mumias kwa huyu kijana, akienda keti kule, atakuwa amekuwa kama housewife, na kwa sababu atakuwa amekuwa kama housewife, kumaanisha hata kuwa amepata hela ama hata kuwa na zile hela ambazo atakuwa ana support familia yake, yani watoto wake wawili pamoja na mume wake. Na mume wake anasema haimaanishi mume wake hana kazi, lakini ile kazi ambayo mume wake anayo ni ile leo apata kesho hakose, ile kesho leo apate kesho akose, yani haiko consecutive ya kwamba kila siku anapata pesa ama kila siku anapata kibarua, na watoto wanatakikana pesa kila mwisho wa mwezi za shule, kila kitu, something like that. So unaona hii ni kitu ambayo imefanyika kwa huyu msichana, na ni funzo ambalo watu ambao wako Uarabuni ama nchi yoyote ile, Either Africa ama any country, that one meaning that ama inatupasa ya kwamba once tukiingia kwenye relationship mpya yoyote ile lazima tukue wa kweli. Mwambie mpenzi wako ambaye umepatana naye ya kwamba nyumbani umeacha mke ama nyumbani umeacha mme, nyumbani umeacha watoto ama wewe hauna watoto. Tukue real, yani tusidanganye, ili chochote kitakachotokea baadaye, at least umemweka mwenzako awareness ya kwamba yajua ya kwamba wewe uko na watoto ama yajua kwamba wewe uko na mme yaibia, ama yajua wewe hauna mme ni halali yake, ama yajua wewe una mke na sio halali yake, au sio? This is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video, sio?